Wanauza. Lakini leo Tanzania wanakwenda tu wanasema wamjengee machinga soko. Machinga ni mtu mwenye mtaji mdogo, ni mtu anayezunguka, anayezulula na mizigo yake. Akikukuta na kuuliza unachukua uchukui, ukisema unachukua anakuuzia, anaendelea na safari. Unaanza kuwasumbua kina mama uza mboga mboga, wakina mama ambao wanatafuta chakula moja. Wakina mama hawa ndugu zangu ndio wanaolea familia sasa hivi. Kwa sababu ya maisha magumu tumekosa mitaji, tumewachia majukumu wakina mama, na ndio maana ukipita kwenye vijiwe utakuta vijana wanacheza bao, lakini akirudi nyumbani anakuta chungu kimechemka. Ni kwa sababu ya kina mama wanaozunguka barabarani, wanauza machungwa, wanauza matikiti, wanauza yeboyebo barabarani, ni kwa ajili ya kulea familia. Lakini leo serikali ya CCM isiyokuwa na huruma imeanza kuzunguka barabarani, inawakamata wakina mama, inawakamata wakina baba wanaozungusha, inasema kwamba mnatakiwa mkusanyike. Wakusanyike wapi? Wewe umekuwa mteja. Watu wanazunguka na jua kali, wanatafuta wateja. Wewe unataka wakusanyike, wakusanyike wakae wapi? Tunataka tuiondoe serikali za elimu ya CCM. Baada ya kuiondoa serikali hii, mtakuwa huru, mtafanya biashara, tutawatetea mwanzo mwisho, na tutacheza na serikali ambayo haielewi, itaelewa tu. Ndio jamani? Kwa haya ni mambo ambayo lazima muelewe. Sawa jamani? Kwa mimi ninachotaka kuwaomba, tuendelee kushikamana, wa machinga, wa bodaboda. Leo bodaboda mnatakiwa kulipa 60,000 na kitu. Hivi dereva wa bodaboda kama huyo kijana ameacha uhuni huko nje, ameamua kujitafutia fedha kidogo, unakuja unamwambia alipe 60,000 na kitu TRA. Hata nalipa nazikuta wapi huyu mtu? Na leo Watanzania nataka niwaambieni, TRA mkiwaona wanazunguka wanatembea, msiwakunjie sura. Mtu mwingine akiwaona TRA anaona kama hao watu wamekuja labda kumsumbua. TRA wamepewa malengo na serikali ya CCM. Wameambiwa nendeni mkakusanye fedha, msipokusanya fedha tunafukuza kazi. Sasa nani anakubali kufukuza kazi aache fedha na watoto wake wafe njaa? Ndio maana wanachukua vigoda wanakuja kukaa milangoni kuhakikisha kwamba wanakusanya. Nataka niwape mfano mmoja. Leo serikali ya CCM imewaambia mkoa wa Songwe mnatakiwa kukusanya bilioni 6. Alafu Mlowo, Vwawa pamoja na Ileje na Momba na Songwe kule watakusanya bilioni 1. Lakini Tunduma hakikisheni mnapata bilioni 5. Sasa nyinyi wafanyabiashara wa Tunduma mtapona? Yaani TRA kuja kupata bilioni 5, tunaizungumza bilioni 5 ni fedha kubwa, sio fedha ndogo. Na ndio maana mnaona TRA wanazunguka kufa na kupona, wanapata shida, sio kwamba wako kwenye raha. Wanapata shida kwa sababu wametumwa na serikali ya CCM isiyowapenda watu, inahitaji kuwanyanyasa watu. Na ndio maana tunahitaji serikali ambayo itaweza kukuza mitaji ya wafanyabiashara wadogo, ili mitaji yao ikikua, wakiwa wafanyabiashara wakubwa, tutakuwa na faida mbili. Faida ya kwanza wataajiri watu, lakini faida ya pili watalipa kodi kubwa kwa sababu wana mitaji mikubwa. Lakini serikali ya CCM haijui mambo yote hayo, inachohitaji yenyewe ni kukamua ng'ombe ambaye hujamlisha. Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko katika nchi hii. Hatutaki kucheza na CCM. Na ndio maana leo nataka niwaambieni ndugu zangu watu wa Tunduma na wana CCM mnaotusikia, tunasema wanaoiba kura sio polisi, wanaoiba kura ni CCM. Na kama nyie ndio mnaoiba kura, safari hii hatutafukuzana na polisi barabarani. Safari hii hatutakwenda kuchoma lami, kwa sababu lami hii tunataka tukishinda uchaguzi tukute barabara iko vizuri ili wananchi wetu waweze kuitumia. Safari hii tunasema hivi, mkiiba kura tutawafuata mitaani, mtuonyeshe kura zetu ziko wapi. Kwa hiyo tunawafahamu mko mitaani, tunajuana, kila mtu anamfahamu. Na bahati mbaya CCM mko wachache, sijui tutawatafutia wapi na mtakimbilia wapi. Tunahitaji mmwambie Mama Samia kwamba hatuna mchezo na kura safari hii. Tunahitaji kura zetu zinazopigwa zihesabiwe. Kama tumeshinda tupewe ushindi, na kama tumeshindwa mtuambie tumeshindwa kwa kura za wazi. Hatutakubali na hatutakubali. Tunatoa onyo polisi, nyie pumzisheni mabomu yenu, kwa sababu hatutaingia barabarani. Labda mkitufuata huko mitaani mtatukuta tunaendelea kupambana na wezi wa kura. Tunajua nyie hamuibagi kura. Huo ndio msimamo wa Chadema na ndicho ambacho tumekiamua kwa sasa hivi. Hatutarudi nyuma. Sisi kura zetu haziko polisi, kura zetu ziko kwa wana CCM huko mitaani. Kwa hiyo nendeni kwenye vikao vyenu, mwambie viongozi wenu, mwambie Chadema wamesema wamebadilika, hawatakwenda polisi kudai kura, kura zao ziko kwenye mitaa, watawafuata CCM huko kudai kura zao. Kwa hiyo kaibeni kura, tutapambana na hizo kura, mtazirejesha kwa jasho jingi sana.